Naitwa Jeremia Simeon Kituyi, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini nchini CHAMATA. Kwanza mimi ni shukuru sana Wizara ya Madini kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Waziri wa Madini, Wakili Msomi, kijana anayejua changamoto za wafanyabiashara wa madini nchini. Lakini niseme tu, ninatoa pongezi nyingi sana kwa kampuni zile za Franone na German Group. Franone ni wazalendo. Haya makampuni ya kizalendo kabisa. Hakuna kampuni yoyote imewahi kufanya mnada pale Mererani. Na ilipofanyika mnada pale Mererani, watu walifurahi na wametuahidi kwamba wanaendelea na mnada. Kwa mimi naleta pongezi zangu nyingi sana kwenye makampuni haya, na niwasihi sana makampuni mengine waweze kuleta madini kwenye minada. Lakini nataka nizungumze kidogo kwa habari ya tangazo alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa Madini. Mheshimiwa Waziri wa Madini, pamoja na sheria zinasema wageni hawaruhusiwi kwenda kununua madini, hawaruhusiwi kwenda kununua madini kule maporini. Lakini mimi nitolee mfano pale Mahenge. Mahenge hawa Sri Lanka wamechukua nyumba, wanakaa pembezoni kabisa mwa eneo la Mahenge, wamechukua nyumba, na wengi hawakai masokoni, wengi hawakai masokoni. Biashara nyingi zinafanyika kwenye nyumba zao, na ndio maana nasema mimi naiomba serikali, naiomba Wizara ya Madini, tuungane kwa pamoja, sisi wafanyabiashara tuungane na serikali kuhakikisha swala la utoroshaji halipo. Halipo. Ukienda Gairo unakuta Wachina wamefadhili wachimbaji. Wanapofadhili wachimbaji wanawachukua na ndugu zao wengine, wananunua tena na wao huko huko porini kinyamela. Haya madini ya matani kama feldspar, sandstone wananunua kinyamela. Kwa nini wageni wafanye biashara za Watanzania? Sheria ziruhusu. Sheria ziruhusu. Lakini pia ninachotamani tukifanye sisi Watanzania tuwe wazalendo, tuisaidie serikali yetu, tumsaidie Mheshimiwa Waziri na wizara nzima kwa ujumla. Tulisikia tulipokuwa Mererani tarehe 17 wataalamu wakisema madini ya Tanzanite yameshuka bei. Sasa madini ya Tanzanite yameshuka bei na ndio madini pekee duniani. Nini cha kufanya? Cha kufanya, natamani serikali kwa pamoja tukae na sisi wafanyabiashara, tuinuke, tuende tukaitetee Tanzanite huko duniani, irudi kwenye nafasi yake. Lakini binafsi niwashukuru sana wafanyabiashara kwa utulivu, niwashukuru sana kwa uvumilivu. Tumesikia habari ya minada, na kwa kupitia kwenye minada Tanzanite itarudi sasa kwenye masoko. Na mimi ni rai yangu kumwomba Mheshimiwa Waziri, hii minada itangazwe mapema ili biashara ya Tanzanite irudi sokoni. Broker mmoja kwa mfano, nitolee mfano, kutoka Mererani kwenda ukuta wa Magufuli, kutoka kwenye ukuta wa Magufuli kwenda kule ndani, nauli, chakula, maji na mawasiliano, kwa siku moja anatumia shilingi 17,000 kwa siku kwenda na kurudi. Amenunua, hajanunua, amenunua, amepata faida, hajapata faida, 17,000. Ukifanya hesabu 17,000 mara siku 30 mara miaka 3 ambayo Tanzanite imezuiwa siende kwenye masoko halali ya serikali, ni shilingi ngapi ambapo hasara imepatikana? Lakini pia tunapozungumzia habari ya leseni kuzunguka nchi nzima, tunazungumza hivi kwa sababu kama leseni itakatwa kila mkoa, maana yake kuna uwezekano wa watu wengi wasikate leseni kwa sababu ya fedha nyingi zinazokwenda kwenye leseni na haziendi kwenye biashara. Kwa mfano, tunamshukuru sana, tunashukuru Wizara ya Fedha kwa upande wa TRA. TRA tumeendelea kuwa na majadiliano mengi. Tumefika mahali sasa Wameanza kupunguza kodi ili watu wengi wakadiriwe, ili watu wengi wakadiriwe. Sasa hivyo tunaiomba pia serikali ijaribu kuangalia leseni isiwe leseni ya kimkoa, iwe leseni ya nchi nzima. Mtu akinunua madini Ruangwa anayapeleka moja kwa moja Dar es Salaam, anakwenda kufanya biashara, kusiwe na mazuio hapo katikati. Lakini pia niiombe serikali isitoe leseni za ubroka kwa wageni. Ninajua hawajatoa ndio, lakini kule Shinyanga kuna watu sasa wamefika mahali wameacha leseni za dila, wameomba uraia, ni wageni wameomba uraia, alafu sasa wanaenda kuomba leseni ya ubroka, wanakuja kufanya biashara zetu. Sisi tutafanya biashara gani? Sisi tutafanya biashara gani? Mkoa wa Dar es Salaam hapa ni entry, ni njia tu. Dar es Salaam hawana madini, wana madini ujenzi na mambo mengine, lakini madini kama madini haya, madini ya gramu, kareti au ya kilo yanatoka mikoani. Sasa hawa broker wote watafanya kazi gani? Kwa mimi nilichokuwa nataka niseme, Mheshimiwa Waziri wa Madini ni msikivu sana, tunampenda sana sisi wafanyabiashara na tunamkubali, tunaamini kazi anazozifanya, wizara nzima tunaiamini. Mimi niseme, ninaomba Wizara ya Madini wametuita tukae nao tuzungumze zile changamoto zote tulizokuwa tunazo, tuweze kuziaddress kwao sasa, ziweze kufanyiwa utafiti, lakini ziweze kutatuliwa. Mimi nishukuru sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuleta Royal Tour. Jiji la Arusha ni jiji la kiutalii, lakini ni Geneva of Africa, ni jiji la kimadini kwa nchi hizi za Afrika, hizi nchi za Afrika ni jiji la kimadini kwa sababu ndio mahali ambapo madini yote yanakwenda kuuzwa, madini ya vito. Kwa hiyo, kwa sababu kuna Royal Tour, ninaomba iunganishwe na madini, na tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa ma RMOs nchini ambao ni waelewa, ni weledi. Hawa maafisa madini wakazi wa mikoa ni watu waelewa sana, ni watu wanaofanya kazi kubwa sana, na ningeshauri pia wizara iwatazame. Nikushukuru sana.